Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad. Salatan tukhrijuna biha min dhulumati alwahmi wa tukrimuna bi nuril fahmi wa tudhihu lana ma ashkala hatta ifhama innaka ta'lamu wa la na'lamu anta 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukiendelea na vipindi vyetu vifupi vifupi kupitia chaneli yetu ya Darsa TV, leo tunataka kuzungumzia kuhusiana na uchache wa maneno juu ya salatu dhuha. Salatu dhuha au ile wengine wanaita salatul awabin. Swala hii ni sunna muakkada, tofauti na baadhi ya maneno ya baadhi ya wanachuoni, lakini jumhur, salatu dhuha ni sunnatu muakkada, ni sunna iliyokokotezwa, sunna iliyotiliwa mkazo sana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambayo inaswaliwa baada ya kuchomoza jua na likapanda kiasi cha mkuki. Kwa sasa inawezekana ukiwatajia hivyo kwamba kiasi lichomoze jua na lipande kiasi cha mkuki, watu wengi mikuki hawaijui sasa hivi, kwa sababu wengi tunaishi mijini humu. Unaweza kuwa miaka 10 mpaka 30 au 40 hujawahi kuona mkuki, na watu wetu wa kisasa wengi hawaijui mikuki. Sasa tutajuaje? Taban kwa makubaliano ya wanachuoni wetu wa sasa wamesema ni pale jua litakapochomoza kisha ikawa imepita robo saa. Yani robo saa tangu limechomoza jua, wakati wa kuswaliwa swalatu dhuha unaanzia pale. Hiyo ndio sawasawa na kiasi cha kupanda kadra rumhi, kiasi cha mkuki. Yani jua limechomoza, unaliona jua lile linachomoza na ikapita robo saa, basi hapo unaruhusiwa sasa kuanza kuswali hii salatu dhuha au salatul awabin. Huo ndio muda wake inapoanzia na inaishia pale, yani kabla ya robo saa ya adhana ya adhuhuri. Yani likipanda jua baada ya robo saa unaruhusiwa kuswali salatu dhuha. Muda huo unaendelea mpaka robo saa kabla ya adhana ya adhuhuri. Haya maneno yatakuwa yako wazi kabisa kuangalia kwa mujibu wa yale yanayosemwa katika vitabu vya fiqh. Imetumika misamiati na lugha ambazo kwamba inawezekana kwa sasa ikawa ni tabu kidogo kuifahamu, lakini nimetumia robo saa baada ya kuchomoza jua, lakini pia nikatumia robo saa kabla ya adhana ya swala ya adhuhuri, manake robo saa kabla ya wakati wa adhuhuri kuingia. Huo ndio muda unaweza ukaswali swalatu adhuha. Na swala hii uchache wake ni rakaa 2 au 4 au 8, na aktharuha, yani wingi wake ni rakaa 12. Unaweza ukaswali rakaa 2 au rakaa 4 au rakaa 8 au rakaa 12. Ndio salatu dhuha inavyoswaliwa na huo ndio muda wake. Hapo katikati wameeleza wanachuoni sunna kwamba rakaa ya kwanza usome baada ya suratul Fatiha usome sura gani, lakini hiyo inategemea unaswali rakaa ngapi. Almuhimu soma suratul Fatiha, baada ya suratul Fatiha usome sehemu katika Qur'ani, ndio vizuri. Qur'ani ambayo kwamba wewe itakuepesikia. Inategemea sasa unaswali rakaa ngapi. Je, ni 2 au 4 au 8 au 12? Ni sunnatu muakkada. Lakini nilichotaka kukieleza leo vizuri zaidi na ukipokee, hii ni swala muhimu sana. Wanasema ni swala ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analipa fadhila nyingi sana, kiasi hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema isitokee wewe ukakaa wiki nzima hujaswali japo siku moja au mwezi mzima au mwaka, walau umri wako wote hujaswali hata mara moja, itakuwa umejikosesha fadhila nyingi sana sana sana, ukujitendea haki wewe na nafsi yako. Iswali swala hii.
Na tukapokea kwa tajriba kutoka kwa wanachuoni waliotulea sisi. Na sasa hivi ukiyazungumza mambo ya tajriba yanakuwa yana mashaka kidogo katika baadhi ya wenzetu wanaopokea nao, lakini sio tabu. Kuna baadhi ya mambo wanachuoni wameyafanya, wameyapokea na wakapokezana na wakafundisha na wakatufundisha mpaka sisi na tukayatumia, tukaona yametusaidia sana. Wanasema katika ile sijida ya mwisho ambayo kwamba wewe baada ya hapo utakaa tahiyatu ya mwisho na utatoa salamu na hutoendelea tena na salatu dhuha, ikiwa ima umeswali rakaa 2 au 4 au 8 au hizo 12. Sasa ile sijida ya mwisho kabisa, baada ya hapo utakaa tashahudi al-akhir na baada ya hapo utatoa salamu. Wanasema sijida hii ya mwisho, wakati ukishamaliza zile subhana rabbiyal ala wa bihamdihi mara tatu, pale sema ya basit, ya basit, sema mara 40. Ya basit, ya basit, ya basit mara 40. Wanasema hii ina faida kubwa sana katika kuepesisha maisha. Sasa hivi moja katika dhiki tuliokuwa nazo, maisha yetu magumu sana. Basi hii ni lubricant ya kulainisha maisha, kuondosha taabu na matatizo. Sema neno ya basit mara 40 katika sijida ya mwisho ya salatu dhuha utakayojaliwa kuiswali. Wengine tukisema maneno haya namba 40 au 30 kama tunavyosemaga katika salatu nari ya 4444 au katika zile ya latifu sema mara 129, wengine kwamba tabu hiyo unawatia watu dhiki, unawatia watu tabu, na vile vile lakini pia unamkosea adabu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe kazi kumuita Mwenyezi Mungu ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif, mara zote hizo unamtia tabu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani hata wewe mtu akiwa anakuita kila wakati, kwa mfano Walidi, unaitikia naam, Walidi naam, utapenda sitakuwa unamuudhi mtu. Hii sasa umetumia kiasi gani bwana? Hichi kiasi cha vipi? Hapana, adadi zipo. We ukiona hili hulifai, halikufai au hulielewe, waachie watu walioelewa na wakatumia, usiwe kuwa unapinga. Ya basi tu mara 40 itumike. Ya Latifu nakupa iseme ya Latifu kila siku mara 129. Na nyingine tunazozitaja kila siku zile nyiradi kwa idadi yake zifanye, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio wa kwanza kufundisha mambo ya adadi haya. Sikatwambia baada ya swala za fardhi usemeje? Subhanallah mara ngapi? Sasa mara moja, si mara 33. Alafu alhamdulillah mara ngapi? Si mara 33. Allahu akbar mara ngapi? Mara 33. Zile zote unamkusudia nani? Si Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Au tunamchosha Mwenyezi Mungu? Subhanallah, subhanallah, anachoka Mungu? Mungu achoki bwana, wala hapati tabu. Muite Mwenyezi Mungu unavyopenda wewe, kwa mara utakazo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sio kama binadamu. Kwanza ni kiasi gani unamfananisha Mwenyezi Mungu na mtu bwana? Mtu ndio ukimuita sana anaona tabu, lakini sio wote. Mimi binafsi napenda kuitwa kila wakati, nikitembea Walidi huyu ananiita, yule kule Walidi ananiita, mimi binafsi. Na hakika na wewe unaoyasikia haya unapendwa kuitwa itwa kila wakati. Kuitwa itwa kila wakati ndio kuonyesha uhai wako. Ukiwa umekufa utaitwa kila wakati brother. Sema ya Basit, ya Basit mara 40 katika sijida ya mwisho kabisa ya salatu dhuha. Haya mambo yamejaribiwa na wanachuoni al-arifina al-muttaqin, wanaomjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wakaona faida yako, na hawakupenda kuificha ilmu, wakaitoa elimu. Wamejua kabisa kitmanu ilm ni katika vitu ambavyo kwamba sio vizuri. Hawakutaka kuificha ilmu, wakatupa na sisi tusaidie kama zilivyowasaidia wao. Mara nyingi husema mimi, mwenye elimu awe ni msaada kwa yule asiokuwa nayo ilmu. Isiwe wewe una ilmu basi elimu yako ikawa ni kikwazo kwa wasiokuwa na elimu. Elimu yako itoe, we sema tu, ili mradi usiwaongopee watu na usiseme kitu ambacho kwamba hujakipokea. Binafsi mimi nimeyapokea kutoka kwa mashehe walionilea, ambao nina haki ya kuwasikiliza na kuwafata, kwa sababu nilikuwa najua walikuwa na nia njema na mtu kama mimi, na alhamdulillah nia njema yao leo imeniweka hapa nilipo. Ni Walidi Alhad Omar, ambaye na mimi angalau naweza kuwafundisha watu maana ya neno alhamdu.
Mtu akinijia nini maana alhamdu, naambia alhamdu maana yake kadhaa. Nimepata wapi? Nitawataja walionifundisha maana ya alhamdu. Nini maana ya maliki yaumiddini? Najua Mwenyezi Mungu namuomba awape vitabu vyao mashekhe waliotulea na wakatufikisha hapa kwa mikono yao ya kulia, lakini awaridhie, ayafanye makaburi yao wale ambao washatangulia mbele ya haki kuwa ni miongoni mwa mabustani ya peponi, na wala sio katika mashimo mabaya ya moto wa Jahannam. Lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asiwakoseshe malipo ya kile walichokifanya, na sisi kwa baraka zao na nafha zao na kabuli zao tufanye kazi walioifanya, wala tusiwapinge. Bahati mbaya wamekuja watu, na waombea Mwenyezi Mungu awazindue watu hao, baada ya kuwashukuru wale wanachuoni waliopita ambao kwa kiasi chao walitoa nyoyo zao wakatufundisha sisi tukaweza kujua hata hiyo maana ya kala. Hata tulipopanda madege tulipokwenda kule hawakupata tabu waliotupokea, ambao walikuwa wanajua, hawakuanza kutufundisha sisi nini maana ya kala. Kala kwamba maana yake kasema, walianzia juu ya kala. Sisi wameondoka wanachuoni, tumeondoka huku, wanachuoni wamefundisha maana ya kala, yaqulu, qailun, aqulu, taqulu, taqulina, qultu, qulta, qulti, qultuma, qultum, qultunna, qalu. Yaya tumeyajua huku tulivyokwenda kule, wale waliotupokea ambao ndio maprofeser, madukturi wale hawakuanza kutufundishia haya. Kwa nini hawa tusiwaombee Mungu? Hata kama tuseme walikuwa hawajui, basi hawa wao wamekosa kabisa. Wametufundisha maana ya dhahaba ya dhahabu, dhahabtu, dhahabta, dhahabti, tumeijua huku. Hiyo sehemu nyingine ndio ilivyo, wafauka kulli dhi ilmin alim. Tuwashukuru, tuwaombee Mungu kila wakati, na walipokosea kama wanadamu, basi Mwenyezi Mungu awasamehe, kwa sababu mwanadamu ni kukosea. Siku zote wametuambia hao hao, wamesema mwanadamu ukamilifu wake ni kule kukosea kwake, na upungufu wake ni kule kupatia kwake. Sijui maneno haya kama mtaelewa. Yaani mwanadamu ukamilifu wake ni kule kukosea kwake, na kule kupungua kwake ndio kule kupatia kwake. Kule kupatia kwa mwanadamu ndio ukosefu, upungufu. Mwanadamu yeye siku zote hakuumbwa kuwa ni mkamilifu, alkamalu lillah. Kwa hiyo mwanadamu akipungua huyo ndo kakamilika, na akikamilika huyo kapungua. Wama alaina illa albalaghul mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wal afwa minkum.